Up, everybody? Swahili Nation, Swahilitotheworld. It's your boy here, MC, and welcome back, guys.
AC.
Welcome back.
Thank you, thank you.
How are you, AC?
Oh, doing good, doing good. We're just so excited. A lot of you have been showing so much love and support, not just for us, but also, that's right.
Exactly. Yes.
That's right.
I love it.
Yeah.
Mimi, nipe tano.
Keep that down. Yes, so we are here to tell you more about how to get it to your closet.
Exactly, guys. So a lot of you have been asking about our products and how can you get it. So as I promised you yesterday that today we are filming the video that will tell you guys how can you actually order. So first, I will begin with me. I will address to my Tanzanian people because a lot of you have shown interest to buy it. So I will explain to you, and I will do that in Swahili for everybody, because Swahili Nation is for everybody. And after I finish, Asali, she will give explanation to international people, I mean to everybody apart from Tanzania. If you're living to any other country, she will explain to you how can you actually make an order through our website, and you can get it, and she will share all the details related to that. But first, I will start with my Tanzanian people, and later on we'll go to our other people from all over the world.
Worldwide people.
Guys, before I start, is there anything you want to learn in Swahili? Guys, that's like anything you want to learn in Swahili.
What is fashion?
Fashion. Oh, I think fashion is fashion.
Oh, for real?
Let me drink some.
Oh.
Swahilitotheworld. Alright guys, so kwa Watanzania nitajitahidi kidogo niwaelezee. Sasa kwa Watanzania tumeamua kutafuta njia ambayo itakuwa ni rahisi sana, kwa sababu kwa sasa hivi kwenye website kuna gharama za dola, na gharama za dola ni too much, yani ni hela kubwa sana ukibadilisha dola kwenda kwenye Tanzania money. Kwa hiyo tulichofanya, au mimi kwa sababu ni Mtanzania, nimeona hii niwafanyie kama ni offer kwa ndugu zangu wa Tanzania, na hii offer tutakayoifanya ni kwamba tutabadilisha hela ya Korea kwenda kwenye Tanzania na si dola. Kwa kusema hivyo ni kwamba sasa hivi hii t-shirt ninayoivaa maana ni kwamba imetengenezewa hapa Korea, tumedesign huu muundo kila kitu, lakini tumeshirikiana na kampuni ambayo imetengeneza hizi t-shirt na imezileta hapa. Kwa hiyo kampuni moja ambayo tumeshirikiana nao ni kampuni la Champion ambazo ndio t-shirt zenyewe, lakini kampuni nyingine inaitwa Mapo ambayo ndio wameweka hizi vitu hizi. Na t-shirt zote ambazo unaziona kwenye website wanaendelea kuzidesign sasa hivi zitakuja. Kwa hiyo kwa watu wangu wa Tanzania nitakueleza gharama halisi ya hii t-shirt. Na mimi niwaambie tu ukweli kwamba gharama ya kutuma t-shirt kutoka hapa Korea kuja Tanzania tunatarajia kutumia post office, lakini pia kutumia kampuni moja ambayo ipo Dubai huko, ambayo kimsingi kuna gharama ambayo mimi itabidi nilipie kama ni gharama ya kutuma huo mzigo uje Tanzania. Okay, kwa hiyo sasa kueleza kwa mfano wale ambao wanahitaji t-shirt hii, tuna t-shirt hii kwenye website yetu, na zipo t-shirt za namna mbalimbali, yani za rangi mbalimbali. Ukienda kwenye website yetu, kama siku zote ninavyowaambia, ukienda kwenye swahilination.world kama ukienda hapo, unaenda hapo kwenye hii option ya vision, alafu utaenda kuna copy na shop. Ukienda kwenye shop, ukishuka chini kidogo utaona t-shirt ya kwanza ni t-shirt hii ambayo mimi nimeivaa. Sasa hii t-shirt hapo kama unavyoona imeandikwa gharama ni $25, lakini hatutauza kwa gharama hiyo ya kidola. Ukienda kwenye website utaona hapa hii t-shirt ambayo nimeivaa ndio chaguo la kwanza, lakini kuna rangi mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukachagua rangi yoyote ile unayotaka. Kwa mfano kama unapenda nyeusi au unapenda nyeupe, unapenda nyekundu, unapenda unaona hii rangi, au unapenda ya kijani, au unapenda ya maruni, au unapenda ya blue hii hapa, nyekundu hii hapa. Ya njano sasa hivi haipo, imeisha kwenye store, lakini tunafanya kazi na natumai baadaye zitakuwepo. Lakini kutoa hii ya njano, hizi zote zipo. Kwa utakachofanya unaangalia kwamba ni t-shirt gani unahitaji, na t-shirt yote unayohitaji, rangi yote utakayohitaji, kuna namba nitazitoa kwenye hii video. Angalia chini hapo, nitaandika namba za mtu ambaye atachukua hizo bill. Yani utampigia huyo mtu Mtanzania ambaye yuko pale Ubungo Plaza, anaishi karibu na Ubungo Plaza, utamwambia hitaji lako ni kipi unahitaji. Ni kama hii ni t-shirt. Hii t-shirt yenyewe inauzwa shilingi ya Kitanzania ni 45,000. 45,000. Na ndugu zangu, kwa hiyo gharama hapo hata faida hatujapata faida kwanza, kwa sababu hii ni gharama ambayo ya kutengeneza hii t-shirt, kwa sababu sisi Kimsingi hatuna hela sasa hivi. Kwa hiyo hela ambayo kwa mfano wewe ukihitaji t-shirt, utakachotakiwa kufanya ni kutuma hiyo pesa kwa huyo mtu ambaye yupo Ubungo Plaza. Nitatoa namba hapa chini, kwa utampigia huyo mtu, utatuma kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa au kwa njia ya benki, utamtumia yeye. Yeye atachukua order za watu wote wanaoishi hapa Dar es Salaam ambao wanahitaji t-shirt au mahali pengine. Akishachukua hizo order zote, hela hiyo ataituma kwa sababu yeye ndio anayo account yetu hapa. Kwa hiyo atakapoituma hiyo hela, sisi hiyo hela ndio tutakayoituma kwenye hiyo kampuni kuagiza hizi t-shirt na kuagiza design zote. Kwa hiyo watafanya design na kuzitengeneza. Na wakishazitengeneza watatupa, na sisi tutafanya packaging, tutalipia gharama ya usafirishaji ili kwamba iweze kwenda ifike Tanzania na utaipata. Sasa kwa muda utachukua kidogo kidogo, utachukua muda mwingi kidogo kwa sababu ya umbali wa kutuma, lakini pia hizi ni handmade, wanatengeneza kwa mikono kwa sababu tunazingatia sana ubora wa t-shirt na hivi vitu ambavyo vipo, na kuna maelezo yote sahihi ya jinsi gani unaweza ukaiosha hii nguo ili kwamba logo kama hii isipotee. Kwa hiyo kuna maelezo hayo, si ya complicated, ni ya very easy. Yeah, kwa hiyo hilo ndilo kitu ambacho mtakachokifanya. Kwa hiyo hata kama ukitoa oda yako saa hizi, mimi siwezi nikawaambia kampuni watengeneze kwa sababu hatuna pesa, inabidi tuwe na pesa ya kuambia kwamba watengeneze. Kwa hiyo ukitoa oda yako, maana yake ni kwamba unatuma na pesa kwa huyo John, unampigia na atakupa maelezo zaidi kiasi gani ya hicho kitu ambacho anakihitaji. Utatuma pesa alafu ataagiza. So kwa hii t-shirt kwa dola inauzwa dola shilingi 25. Dola 25. Dola 25 ukibadilisha kwa Kitanzania ni shilingi 58,000. Dola 25. Kwa ni shilingi 58,000 ya Kitanzania, lakini mimi kwa sababu ninyi ni Watanzania nawauzia kwa shilingi 45,000. Siwauzii kwa bei ya dola, ila ninauza kwa bei ya Kikorea. Simuone? Kwa hiyo hapo kidogo kuna tofauti kubwa sana. Kwa tofauti kubwa, na nafanya hivyo kwa sababu nafahamu maisha ya hapo nyumbani, na nafahamu mtu kununua t-shirt kwa shilingi 45,000 bado ni kubwa sana. Lakini kama najua watu ambao wanataka kununua ni kwa sababu wana moyo wa kusupport, wanataka wa support vision. Kwa hiyo kwa nyinyi nafanya kwa shilingi 45,000, natumia hela ya Kikorea ambayo bado hatuchukui faida yoyote katika hiyo gharama. Kama nahitaji kuchukua faida, basi nitafanya hii t-shirt iuzwe shilingi 50,000, ndio nitaweza nikapata faida. Lakini kwa namna hiyo hata sisi kuna hela ambazo zinatoka mfukoni kwa ajili ya kutuma, kwa sababu hela ya kutuma ni gharama kweli kweli. Leo tumefuatilia ni gharama kweli kweli. Kwa hiyo kwa hii t-shirt ni 45,000, lakini pia mmeona hoodie mbalimbali. Sasa hoodie zipo za aina tatu mbalimbali na zote zina gharama nyingine mbalimbali. Kwa mfano kuna hoodie ambayo ina front, hapa front kuna logo au kuna mlima Kilimanjaro, lakini hapa kwenye kofia kuna Swahili to the world. Hiyo yenyewe inauzwa shilingi 97,000. Kwa hiyo inauzwa kwa shilingi 97,000. Na nyingine ina hapa ina logo au na mlima Kilimanjaro, na kwenye hapa kwenye mkono imeandikwa Swahili to the world au imeandikwa Swahili Nation. Hiyo inauzwa kwa shilingi 99,000. 99,000. Na nyingine ina hapa front ina logo au ina mlima Kilimanjaro, na nyuma inakuwa ina logo au ina maneno Swahili to the world. Hiyo inauzwa shilingi 168,080. Umeona? Kwa hiyo kuna kwa nini zina gharama tofauti na zote ni hoodie? Kwa sababu kulingana na sehemu ambayo unaweka hiyo oda yako, yani kwa mfano nikiweka hapa, nikiweka hapa, nikiweka hapa, gharama za uprintiji na zenyewe pia ni tofauti. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba gharama yake ni tofauti. Na hizi gharama zote tunaweza kuzipata zaidi kama ukimpigia huyu jamaa na ukimuuliza anaweza kukueleza. Hiyo ni kwenye hoodie, lakini pia tuna sweta. Tuna sweta, tuna hoodie za kofia, tuna t-shirt, lakini pia tuna sweta ambazo hazina kofia, na zenyewe pia zenyewe zina gharama tofauti. Kwa mfano, kuna sweta ambayo ina logo hapa mbele na kwenye nyuma hapa ina logo nyingine, ina maneno au ina logo. Hiyo inauzwa kwa shilingi 95,000, 95,000 ya Kitanzania. Sweta jingine lina logo hapa au lina ule mlima wa Kilimanjaro, na kwenye mkono wa kulia lina neno la Swahili to the world au Swahili Nation. Hiyo inauzwa shilingi 87,000. Hilo sweta 87,000. Kwa hiyo hizo ni gharama za sweta, za hoodie na t-shirt. Lakini kwa wanawake kuna crop top kama hii ambayo Asali amevaa. Crop top. Hii crop top ina rangi mbili, ina rangi nyeupe Lakini pia ina rangi nyeusi kama hii.
Yes, black and white.
Exactly, black and white. Na nyingine ina mlima hapa Kilimanjaro na ina kanembo hapa kalogo ka Swahili Nation na nyingine ina hii hapa Swahilitotheworld here, lakini pia ina logo hapa.
Coming soon.
Kwa hiyo hizi zote zinauzwa kwa gharama moja, na yenyewe kwa Kitanzania ni shilingi 42,000. 42,000. Yeah, 42,000. Yes, na vitu vingine kama sijadhani kama kuna mtu anataka kununua vikombe, kwa hivyo vitu sijataka kujua kama unataka kuvinunua hivyo, sitavizungumzia hivyo lakini kama utahitaji kuvinunua hivi vikombe ni shilingi 30,000 ya Kitanzania ambayo ni gharama. Kwa hiyo nitaelewa hata kama usipotaka kujua au usipotaka kununua, kwa sababu kwa hapa Korea ni shilingi 15,000 kuitengeneza, ambayo 15,000 ukibadilisha Kitanzania shilingi 30,000 ni mara mbili. Alafu kuna ile dress nyingine, Asali, can you show us that one? Kwa wanawake, hii ni kwa ajili ya wanawake. It's okay, it's okay, just bring it. Kwa wanawake tuna hii hapa dress, ni kama t-shirt lakini ni dress all the way down, na hapa kuna logo, unaweza ukashikilia Asali. You can hold it. There's a logo there. Okay, there's a logo there. Kwa hiyo kwa hii dress kwa gharama ya Kitanzania ni shilingi 65,000. 65,000. 65,000. Kwa hizo nimeona ni vizuri niwaambie gharama kwanza kabla mjafanya order, lakini pia nitawajulisha namba sasa hivi. Labda nitasema namba sasa hivi za huyo mtu ambaye mnaweza mkawasiliana naye, ambaye tayari atachukua order zenu kama unahitaji. Ngoja niwaambie kabisa namba yake ni 0717 433 351. Nitarudia tena 0717 433 351, na jina lake anaitwa John. John. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta huyu jamaa na ukamwambia oda yako unayohitaji, na ukishamwambia oda yako unayohitaji, kama unataka kujua gharama tena unaweza ukamtumia, atakwambia gharama kitu unachokihitaji. Hizi gharama zote nilizokuambia naye ndizo anazo. Ni mtu ambaye ninamwamini, ni mtu ambaye amekuwa rafiki yangu, tumesoma naye high school moja, tumekuwa marafiki kwa miaka mingi sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu mzuri, na hata yeye afaidike na chochote anachofanya hivi, kijana afaidike na chochote, ananisaidia tu mimi. Kwa hiyo anafanya kwa moyo wake tu kwa msaada, kwa sababu hakuna faida yoyote kwa sasa. Kwa hiyo ukiwasiliana naye basi atakwambia gharama na utamtumia, na yeye atatutumia sisi, na sisi ndio atafanya. Kwa hiyo nadhani mmefahamu Watanzania, hivi ndivyo vitu ambavyo mnaweza mkaoda, na hii ni special tu kwa Watanzania. Kwa hiyo kwa Watanzania, tutakachofanya tutatuma huo mzigo moja kwa moja uje Tanzania, lakini kwa nchi nyingine, sasa hivi watakaofanya wenyewe, hata kama ni mtu mmoja ameoda, atalipia kupitia online, na akishalipia kupitia online website ambayo iko hapa kwetu, sisi tutatuma huo mzigo moja kwa moja mpaka pale kwake utakapomfikia, ambapo pia kutakuwa kuna gharama za usafirishaji na vitu kama hivyo kwa watu wengine. Ila kwa Tanzania sasa hivi tuko hapa. Labda baadaye tukiendelea kubadilika, au tunaweza tukapata wakala Kenya na nchi nyingine tukafanya the same thing, ila kwa sasa tunafanya na Tanzania kwanza. Kwa hiyo haya ndio maelezo mafupi kuhusu hili jambo la kama unataka kupata kazi. All right guys, that's the final explanation about the way if you want to order these things for Swahili people, for Tanzanian people. I think we're going to stop right here, but then we're going to film another one for international to tell everybody who wants to get like English version. This is Swahili version. We're going to film English version, and we're going to film Swahili, I mean Korean version for Koreans. Yeah, so guys, yeah, until next time, guys, do you have anything to say before we get out of here?
Oh, he pretty much said everything needed. Yeah, I'm done.
Don't hesitate to ask me whatever question you have down there, and I'll be there to reply.
That's right.
Okay, asante sana ndugu zangu, mpaka next time, Swahili Nation.
Swahilitotheworld.
Love and peace out.
Asante sana.
Thank you.